Lakini baada ya kuondoka, watoto wakirithishwa hizo vitu vikaanza kwenda, ng'ombe zimeenda, kulingana magari yameenda, majumba yanapasuka, yanakuwa nyumba za popo. Hamna. Huu utajiri haukupatikana kwa njia ya halali. Walifanya dhambi mpaka saa hii hawapo. Tumebaki sisi tunabeba mizigo yao. Bwana asifiwe sana. Lakini sikie injili hii ninayokuletea, ili ile mizigo ambayo baba walifanya isikufuate, uanze mwanzo mpya wa kwako. Kama ni ufanisi, ufanisi wa kwako. Kama ni baraka, baraka za kwako. Kama ni amani, amani ya kwako. Kama ni afya, afya ya kwako. Bwana asifiwe sana. Ili usibebe ya mtu tena. Nataka munisikie nyote, mnielewe nyote vizuri, kwa sababu maisha tunayoyaishi siyo maisha tuliyoyafuata pa kuokokani. Tumefuata kuokokani maisha mema, tubadilishwe maisha ya zamani ya mateso tuachane, maisha ya magonjwa na dhiki tuachane. Tumeokoka tuone amani, tumeokoka tuone faida ya maisha ya furaha na afya na uzima na ushindi. Tumeokoka kama ni kazi tupate kazi njema. Tumeokoka biashara zetu zipanuke. Bwana asifiwe sana. Lakini muongofu huyu tangu mwaka juzi, kazi ni ile ile ya nyumbani, haina mabadiliko. Nili ya kutumikwa na baramu bila mabadiliko, nili ya kufulia nguo mzoba bila mabadiliko. Hapana, hapana, hapana. Kibanda ni kile kile, tomato ni zile kilo 5 kila siku sokoni. Ukienda sokoni wa kilo 5 za tomato, kilo 3 za mabenda, na kitunguu ni zile kidogo kidogo, na viazi ni vile, na vingine tena vimenyauka tayari, tena havitaisha, vingine viwe na panya na gomba wiki. Faida nzima ya kibanda kwa siku haifiki shilingi 200, haifiki shilingi 100. Pasta kanisani anataka chuma. Rudi, nisikize vizuri. Bwana asifiwe sana. Pasta anataka simiti. Biashara ni hii. Kama ni vikejo ni vile vikejo siku zote, ni wewe na kasufuria ka ukejo, ni mahindi ndio wengi na wenye kutata. Ndio kwa kutata. Kila mwenye kuuza ukejo lazima utate. Ukejo lazima utate. Sasa akija nao hapa kisufuria kimoja, kila mmoja atate, atauza nini? Haya, nipe ni wa wapi? Niwabaishe. Haya, atate. Haya, akiondoka hapo hajanunua. Haya, na mwingine naye ni wapi? Haya, ni wa Jilore, atate. Haya, huu umetoka wapi? Mikimba, atate. Haya, huu ni wa wapi? Umetoka Tana River, atate. Sufuria inaisha. Wewe ni kutata kutata tu, maana ni ukejo lazima. Wewe acha kutatisha watu. Kutata ategemea ukejo bila kutata nani? Hata mletewa sitibeleka hataki. Haya haya, pesa hamtaki, hataki. Haya, tutanunua baadaye. Haya, sufuria hii. Haya, Bwana asifiwe sana. Maendeleo ya mtu yanampeleka mtu hatua. Ulikuwa chini, unapanda unapanda, lakini maisha yasiyopanda ya mtu yanalaana, yanalaana.
Yako. Watu wajue tangu aokoke amebadilika, tangu aanze kwenda ile kanisa amebadilika, tangu aanze kwenda zile ibada amebadilika.
Ndio. Kweli.
Lakini huyu ibada zote miaka yote habadiliki. Ni nini kinamfanya asibadilike? Maombi ni yale yale, huduma ni zile zile, ibada ni zile zile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ninyi praise pia hapa, ngoja niwaguse kidogo. Si hizi nyimbo pia mbadilishe. Ule wimbo wa mwaka juzi wa mbio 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 haubadiliki, ni mbio mbio mbio. Si mkuwe na mabadiliko hata hizi nyimbo pia. Hii nyimbo ya mwaka jana na mwaka mpya siko na mabadiliko, siko na nyimbo zingine za kusifu Mungu eh? Si mtu anainuka, si kunabadilika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu anayepanda mahali huwa na mabadiliko. Kila mtoto anayezaliwa leo, kesho atakikane huyu mtoto aonekane anakula kauji kauji, anaanza kutafuta vitu vingine, mara anainuka anaanza kuwa kutembea tembea. Huyu mtoto miaka yote yeye ndio yaani kila siku huyu amefikisha miaka 2, miaka 3, miaka 5, miguu imekuwa vile. Mabadiliko lazima.
Amen.
Mhubiri, mahubiri yanabadilika, aina ya huduma zinabadilika, watu wanapanda kiwango, mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Amen. Napenda washirika ninyi sana, mmebadilisha wawili jina hili kanisa jina, maana nilikuwa nimebatizwa naitwa kanisa la mabati Mbuyuni, kanisa la mabati Mbuyuni. Leo mabati hamna na mbuyu nao hamna. Mmelibadilisha, si kuna mabadiliko? Silianza ilikuwa ni mabati na magunia Mbuyuni, lakini kuendelea kukua mabati yameenda hapa, hata kama yako tunayaona sisi wenyewe hapa ndani kwa ndani kuna mabati mabati na magunia, lakini siri yetu apitaye nje haoni, aibu henda kufichwa. Mtaona wengine wamevaa suti nzuri nzuri hivi, lakini akafanya hivi ukaona kile cha ndani mtaraga.
Sisemi.
Lakini nje poa, lakini hata afanye hivi utaona chemu. Naoneni pale mkiwa mnavuka mtoni pale, mnavuka sasa, mtoe nguo ili mvuke, maana huwezi kuvuka na suti hapo, ndipo utaona kitani. Haya, vukani kwanza, kuna za nyuma, maana ameangalia kama ni panchi anaweza akachukua tayari panchi na akabaki na panchi nzuri akavuka, lakini akiangalia kilichanjwa chanjo kama likamatwa na paka endani kwanza kemu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ni mabadiliko.
Amen.
Injili ni imbadilishe mtu, imbadilishe kila sehemu ya maisha, abadilike.
Ndio.
Anaweza kutambua, hapana, hii ilikuwa leo tangu mwaka jana, hapana, hapana, sahii, hapana, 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 lazima nione mabadiliko. Anasinywa na ukawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini laana ikikuketia, laana ikikuketia, huwezi jua kama wewe unakaa maisha ya uchochole. Umezoea. Wale waganga ndio wenye nyimbo za kuzoea, wakina kanisa wanazoea nini?
Mashaka.
Lakini hapa kanisa hazoei mashaka hapa. Kila ukiokoka kanisa mashaka hapana.
Achilia.
Amen.
Amen.
Na aliyekwambia wokovu ni mashaka ni mwongo. Wokovu ni raha, wokovu ni kutunzwa, wokovu ni kubarikiwa.
Amen. Ndio. Amen.
Mirira shida engahe mwana wa Ayubu. Hiyo nyimbo iimbeni nyinyi. Mimi sitavumilia kama Ayubu. Ayubu was not my uncle, na sina ushirika na yeye. Mimi mashaka yangu Yesu alichukua.
Amen.
Nataka nifurahikie wokovu.
Amen.
Mashaka ya Ayubu simo. Mwangalie mwenzako, mwambie hata mashaka ya Ayubu simo. Kama Ayubu ni baba mdogo sawa, you can share his mashaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ndio umehubiri kwamba maisha ya Ukristo ni shida, lakini watangazia maisha ya Ukristo si shida, na kama kuokoka ni shida, basi simo. Kama kuokoka ni shida, mimi simo. Nimetoka huko vichakani, nimekuja hapa kuokoka, nimesikia hapa kuna raha, nimekuja kutafuta hiyo raha ya hapa kuokokani. Nimesikia kuna mtu aliyekufa juzi juzi, aliondolea mashaka yangu, akabeba shida zangu. Nimekuja hapa kutafuta yeye ili shida zangu abebe.
Amen.
Mimi nikae mzima na raha zangu na afya zangu.
Ndio.
Ni bunde shaukalanga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huko nimeteseka sana, imetosha.
Tosha.
Nimetoroka hayo maisha ya babu na nyanya.
Ndio.
Nimetoroka hayo maisha ya baba na mama.
Kweli.
Nimekuja tafuta maisha ya Yesu Mnazareti.
Yes.
Anasema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye mizigo, nitawapumzisha.
Ndio.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, mimi mpole mnyenyekevu, mtapata raha.
Yes. Yes.
Nimeokoka kutafuta hiyo raha iliyonenwa.
Amen.
Wewe unasemaje? Umeokoka nini? Au umekuja tu navumilia tu. Navumilia. Wakuvyoga wavumilia wavyomba. Amen.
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 Ikiwa wazazi wetu walifanya dhambi hata hawako, na waende na dhambi zao.
Ndio.
Na mimi nataka kuanza maisha yangu mapya na Yesu.
Amen.
Nashukuru damu. Jamba goma guluka kuoni peni apeni. Maana hata kitakala kuenda kuingira ha kubaye kicha mari. Na chamona vihai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akiwa analeta dhiki, atawaambia waamini wake na atawapangia mipangilio ya kupona kwa dhiki ijayo. Halo? Halo? Nasema ikiwa Mungu ataleta dhiki, kutakuja adha, ataambia wanawe, washirika wake wajitayarishe au watayarishe. Wingu la adha ikija, wamefichwa. Wamefichwa. Ndio maana gharika yaja, Nuhu ametayarisha safina ili ikija wasiomjua Mungu waingie kwa maji, wamjuao wakae ndani ya safina. Ili kwa nini? Wasipate adha ijayo. Tuko hapa kukimbia adha zijazo. Tuko hapa tufichwe, tuko hapa tupone, tuko hapa tuwe wazima, tuko hapa tubarikiwe.
Ndio. Amen.
Ufalme wa Mungu ukija utujilie sisi, hauna mashaka, hauna adha, hauna magonjwa, hauna dhiki, tunafichwa salama.
Ndio. Yes. Ndio.
Ikiwa mambo ya mahali kivuli hiki kimekauka, tunatayarishwa mahali pengine, tunaingia, tuko chini ya mbawa za Yesu.
Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Lazima wokovu wako watu wausome, wapendezwe na maisha yako.
Ndio.
Napenda maisha ya yule dada, tangu aokoke amebarikiwa.
Ndio. Ndio.
Napenda maisha ya yule ndugu, tangu aokoke amebadilika. Napenda maisha ya yule mama, tangu aokoke amebadilika. Watu watakuja chache kufuata maisha yako mema, lakini si umeokoka, watu wakiangalia maisha ulionayo, wana hapana, kama kweli ndio kuokoka, hapana, hapana.
Mashaka alionayo huyo wa kuokoka, hata ni heri mimi ambaye sijaenda ya kuokokani, nina heri, maana huyo aliokoka basi kila siku nani nani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Mama shamba ya jana niko mafoyo mvyoge sikufungahe panda shuka, hata ni kama ulipita na tezo, aliyepita tezo anachongwa aketi ngo, maana alichongwa. Maombi ukiyakosa kuyajulia anakuchonga. Je. Bwana asifiwe sana. Mhubiri amechongwa, muombezi amechongwa, mzee wa kanisa amechongwa, hata kivaa dera hana shepu. Dera napata pia ukivaa ionekane kidogo, ukidenya yaingiliana. Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri, kuokoka ni kubadilika maisha.
Amen.
Kuokoka ni kufichwa.
Ndio.
Lakini inasema Isaya 1:19, mtakapokubali na kutii. Maliza.
Mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii,
Mtakula mema ya nchi.
kama mkikubali na kutii,
Mtakula mema ya nchi.
wanaokula mema ya nchi ni wanaokubali na kama wakikataa kukubali na kutii wanaangamizwa. Utajiangamiza mwenyewe, maana umekuwa kishingo. Lakini leo nasema kila aliye mgonjwa hapa aliyeingia ndani ya chachi hii na leo ananisikia nikiongea, ile ugonjwa inaposikia haya maongezi yangu, hiyo ugonjwa inasinyaa na inaenda. Si lazima iambiwe toka. Apingaye si lazima akwambie toka, akufukuzaye si lazima akwambie toka. Utaona matendo, utaona hali zilivyo, hazinifai niwe hapa. Utatoka mwenyewe polepole na kuombea hayo mapepo yanayokusumbua, yaone imani yako, yatoke polepole bila kubiringisha hapo.
Ndio. Ndio. Yes.
Maana kama yatoka polepole, utayatoa kwa nguvu, mateke na nguvu. Hey. Oh. Enda. Kama limoja juzi tulikuwa tukifukuza hapa na wapendwa wengine hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ndugu mmoja alikuwa mlevi na akawa anaambiwa aokoke, aokoke, akaokokeshwa kwa nguvu, akaokokeshwa ni ndugu hilo likaokeshwa kwa nguvu, Roho Mungu akamjilia kwa nguvu, na alikuwa amevaa jinsi, amevaa jinsi na ile likanda likubwa lile la majinsi lile, halafu pepo akawa anatoka na huko toka na amevaa jinsi na hajielewi, hajielewi ndugu, hajielewi kabisa, fahamu zimeenda, hata kebwa toka hii. Ndugu wanasikiza, ni aga libadilika bwana, lazima naiombewa hapa, hata hayumo, hayumo ndugu. Heri wa mama watoke pepo hao, lakini sisi ndugu yangu, toka haelewi.
Basi msaidieni huyu. Ni ndume, ni ndume, ni nzito, kilo kama 80. Sasa ndibebwe na ndume zingine za wahuduma. Bwana asifiwe sana. Wahuduma mili yao ni hii unayoiona hapa. Na sasa mshike vizuri, maana mambo yameharibika. Sasa ni mshike kitaalamu. Amemwaga chokaa. Nisikize vizuri. Kubali pepo zitoke bila fujo. Pepo ziende taratibu. Pepo zijue kwamba hapa nimeambiwa niende, zitoke zenyewe polepole. Maana kama ni kwa nguvu, tunaziambia lazima ziende. Lazima Kama hawezi kukanyaga, pepo akiangalia huo mguu unakuja na nguvu za Yesu, anabingirika.
Ziende.
Na hapa kuna wahuduma hawa miguu yao imejazwa nguvu nyingi sana. Akifanya hivi upiti, upige kule, upige huku, upige kule, upige huku, lazima ufanye nini? Hatukukeuka, hatukuhurumii. Hata amevaa pale hayo yako, niogelee mpaka mwaganga. So mwambie mapema, mwambie bwana yeye tuachane mapema bwana, si kama fika hapa au kaharibika. Maana leo hakutoki mgonjwa. Leo narudia, leo kila mgonjwa leo atapona hapa. Kila mwenye shida zitaondoka hapa. Kila mwenye majini ataondoka hapa. Kila aliyeroba itaondoka uchawi hapa. Kila aliyeminywa itaondoka hapa. Hivi leo wetama ndio mtaikari haha besi tunakuendaje na kubeba ile beba huo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri sasa. Tunaenda kwa chuo chetu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Wafalme wa Kwanza mlango wa Wafalme wa Kwanza mlango wa kabla hiyo 17, hiyo 16 hapo juu kuanzia mstari wa 29 wa mlango wa 16, kuna vile Ahabu alifanya ili haya mengine ya 17 ikawa haki. Amen. So anza 16:29 halafu tuke chini. Soma vizuri. Soma vizuri. Na ukiona mwenzako anasinzia, nifanyie mkono hivi tu nione mkono juu hapo kuna kitu. Nije. Twende chuo.
Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22.
Endelea.
Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Akafanya yaliyo mabaya machoni Alikuwa ni mfalme huyu anatawala Samaria, lakini akafanya yaliyo mabaya machoni kwa Bwana.
pa Bwana.
Twende chuo.
Kuliko wote waliomtangulia.
Kuliko wafalme wote waliotangulia. Akafanya nini? Endelea.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali.
Akamuoa Yezebeli. Akamuoa mwanamke anaitwa Yezebeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yezebeli ni mwanamke kahaba wa dunia nzima. Yezebeli ndiye anayejua mipango yote ya ukahaba na staili zote za ukahaba na fashoni zote mnazoziona wamama wanazivaa, ambazo ukiziona utamaka ni design na staili za huyo Yezebeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaweza akuvalie nguo huku mbele, umuone nguo imemfiti vizuri, akigeuka nyuma ni kanda zimepita tu, hakuna hata kitambaa.
Yeye anaitwa Yezebeli. Huku mbele yuko sawa, ukimwona mbele utasema ile staili ya nguo naipenda hata mimi, lakini akigamba upande, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio staili ya Yezebeli. Sasa Ahabu akaoa yeye. Twende chuo.
Mfalme wa Sidoni akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali.
Ahabu akamfuata Yezebeli na miungu yake. Yezebeli alikuwa akimtumikia Mungu Baali. Ahabu akaenda akajenga madhabahu ya Baali, akaacha madhabahu ya Mungu aishie, akamwabudu yeye, akamsujudu yeye. Twende chuo.
Ahabu akafanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Kwa sababu amemwacha Mungu huyu, maafa yakampata ya watoto wake. Dhambi ilikuwa ya nani? Na baba. Wanaokufa ni watoto. Dhambi imefanywa na wanaokufa ni ndiposa nimekwambia wacha laana za baba zibaki kwake mwenyewe.
Watoto.
Kuanzia leo beba za kwako na za kwako ziungame leo.
Amen. Amen.
Uganga aliokuwa akifanya baba na mama ubaki na wao, sisi tuingie ya kuokokani.
Ndio. Amen.
Kila anayemwacha Mungu huyu na kuingia kwa Mungu asiyefaa kupata laana, ndio maana hawafanikiwi. Lakini leo tumebeba vya kutosha, twende chuo.
17. Basi Eliya Mtishbi,
Somea vizuri.
Mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye inasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Ndio. Tulia. Kwa sababu ya laana na dhambi ya Ahabu, anasimama nabii wa Mungu Eliya anamwambia mfalme Ahabu, kwa sababu ya laana na dhambi na makosa uliyofanya, basi hakutanyesha mvua mpaka mimi niseme. Hakutakuwa na umande hadi mimi niseme. Kwa sababu ya dhambi unayoifanya, mhubiri anaweza akufungie akwambie hautofanikiwa mpaka huyo mhubiri anene.
Ndio.
Uwi. Kumbe Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Elija amesimama na anamwambia Ahabu, hakutanyesha kwa sababu ulimwacha Mungu huyu ukaenda kutumikia Baali, ukamjengea Baali madhabahu, ukamjengea Baali Ashera, ukamwabudu kwa kumwinamia, ukamsujudia. Nami nasema hakutanyesha mvua. Wewe na huyo Yezebeli wako mtakijua. Twende juu.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama Jioni akanywa maji ya kile kijito.
Yo. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu wanapohangaika na chakula, mtu wa Mungu ameenda kichwa mahali, analishwa chakula, mkate na nyama, kunguru analeta. Ninyi leo mkiona nguru shika na kuya panda. Kama ukimuuliza Elisha atakwambia we kunguru is a holy bird. Mkate safi, hata unakuja bado unanukia motoni. Juu ameenda kuokota mkate wapi? Na nyama fresh. Oh. Oh. Hata nije anajua tu, akisikia oh, anajua kitu tayari. Mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni, si cabbage na sukuma, mkate na nyama. Wanajua mimi napenda mkate na nyama, mkate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utafichwa mpendwa, kama adha yaja na wewe ni mwana wa Mungu utafichwa.
Amen.
Eliya amefichwa, watu wakihangaika, anakula asubuhi, anakula jioni, watu wanakufa njaa. Halo, kuanzia leo sikia injili hii, ukiwa chini ya mbawa za Kristo, adha zitakuja kwa watu, hazitokupata wewe.
Amen.
Shida zitakuja kwa watu, utafichwa wewe.
Amen.
Kama mkubali na kutii hivi leo, ukikubali injili hii na kuambia Kristo, niko hapa, uniondolee haya yote, uniongoze, nitakutii wewe, utafichwa.
Amen.
Utafichwa.
Amen.
Utafichwa vizuri.
Amen.
Utafichwa vizuri. Amen.
Amen.
Utakuja ukimwi utapita.
Yes.
Utakuja corona itapita.
Ndio.
Utakuja typhoid itapita. Utakuja sijui nini itapita. Utakuja nini vitapita.
Yes.
Unaviona watu wakiteseka, wewe unalindwa. Wewe kaa hapa, fanya matembezi, uende general, uende hospitali, uende hospitali, pita tu pale hospitali, utashangaa, utashangaa. Mshirika wangu mmoja alikuja hapa, alikuwa anakuja afanyiwe hapo hospitali. Alipokuja anambia, hata huyo daktari amemwambia please, we enda nyumbani, njoo wakati mwingine, maana hivi ndivyo unaona vile kulivyojaa wagonjwa wa kikweli wamejaa, wewe una heri, wewe enda. Akaja akaniambia, pastor, nimerudi, nimeambiwa rudi kidogo. Huko kumejaa tele. Wewe unaweza ukaa mwaka bila kula dawa, bila kwenda hospitali bwana. Wewe mshukuru Mungu bwana, wewe bwana.
Amen.
Mshukuru Mungu mpendwa wewe.
Amen.
Kuna watu wanahangaika, kuna watu wanateseka. Safina umefunikwa, unatunzwa.
Amen.
Unatunzwa. Ukitoka tu unajitafutia na kurudi nyumbani kwenu umzima, umetunzwa Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba. Mshukuru Mungu. Kuna watu, kuna watu mpendwa, kuna watu. We enda ukaone Kitai. Juzi nilienda kwa General na ule Pastor Paul kuhudumia mtu hapa. Hata kule kwenda kuona hao wagonjwa ni foleni. Time imefika kuingia, ni uingie kwa foleni. Foleni. Heri kama kale msolo. Foleni. Unaenda kuona mgonjwa. Ukiingia huko ndani, huko ndani ukiingia vile watu wanavyoteseka. Mpendwa, hebu pigie Yesu makofi mazuri kwa Mungu. Tena sifa zikianza, watu kama wanamwimbia na kumchezea Mungu, wewe hupigi makofi, unapiga makofi. Kaone watu wanapolia, mtu wallahi nikikuona nitaokoka, wallahi nikikuona. Basi utaokoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona kitanda pale wodi hakina mtu, analala mtu wako, jiulize, uliza jirani, na aliyetoka hapa ameenda wapi? Aliondoka kitanda hiki.
Kitanda hiki hiki ambacho atakulaza mgonjwa au jamani, pata kitanda hicho, kitanda unachoenda kulala, unajua aliondoka hapa amekuwaje? Amen.
Amen.
Nanipata mzuri? Huyo madaktari atakueleza maisha yake ushuhuda huyu, atakuelezea, utashika tabu utamu. Kule mwili wake hakuna mahali haushikuma na stima. Ni Yesu tu kwamba yule yuko hai. Hata naye anaweza anywe chai, ale vitu vya nini naye, muulize vizuri huyu. Maana hapo Kenyatta ilikuwa ni kama kibanda cha shambani. Kila mashini iliyo pale Kenyatta ilifanya kazi kwa ule mwili. Lakini angalia vile Yesu amefanya kamsichana kamsichana sasa hivi. Ama kamsichana kamsichana bwana. Sasa ikaja ba ba ba. Mzima mzima vile yako. Uliza miaka ile ya nyuma alivyokuwa. Hakuna mtu aliyekuwa na tamaa ya kwamba yule mama hai. Yesu. Yesu. Yesu huyu anayeweza kuficha wakati wa adha.
Amen.
Na kwambia Yesu huyu atakuja kuanzia leo.
Amen.
Na unayenisikia leo, pokea hili lako.
Amen.
Upone kabisa.
Amen.
Nisikize, upone.
Amen.
Mishipa ihame.
Yes.
Chochote nasema hiki mimi nasikia nasikia nasikia, hutosikia sikia sikia tena. Utavisikiza hamna.
Amen.
Benda hot. Bwana asifiwe sana. Leo utapona. Leo utapona. Narudia, kama una tabu ya aina gani, Yesu amekuita akuponye. Wengine ni wagonjwa wa ukataliwa na kudharauliwa. Kila atakachofanya ni hii, kila atakachosema ni hii, kila akienda ni hii. Yaani kila ukienda ni kudharauliwa tu, kudharauliwa. Ukiweka biashara yako kila atakayeiona ni hii. Umeenda tafuta kazi, ukifika hapo kwenye kazi, nami nimekuja nimesikia kuna hii. Roho ya kudharauliwa na kukataliwa iende. Bwana asifiwe sana. Unatafuta mchumba, umesikia kuna msichana hata akikuona ni hii. Msichana mzuri unatafuta mume, hata mume akikuona ni hii. Hii.
Hii.
Wow. Hii.
Hii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeenda kununua nguo, umevaa, sema hizi nguo zitaniweka vizuri. Ukionekana umevaa hapo ni hii. Kila utakachofanya hii. Uoge vizuri, ujipake, ujipige ni pressure au nini? Pige pressure vizuri ili unukie vizuri. Ukifika kwa watu, watu wakisikia harufu ni hii. Chochote utakachofanya hii. Uchukue kucha uzipake rangi vizuri, kama ni fupi kama zangu, ukague za kuvesha uveshe ziwe ndefu. Kope nazo uongeze. Upake rangi macho na mdomo, ili ukitoka waambie, kiboko hapa huko. Hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo roho iende.
Iende.
Umeona una nywele ndogo ndogo za kapilipili kama za pasta, ukanunue za green uvae, zianguke huku pale, useme mambo poa se, mambo poa se, ili ionekane beautiful, lakini bado iko na nini?
Hii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo roho iende leo, hiyo roho iende Unafanya kazi ya saluni vizuri, unasonga mtu Mpaka mwenyewe ukiangalia huyu mtu amesonga vizuri, akionekana watu umesonga watu wale fulani hii, yaani kila kitu chako hii, hiyo roho ya hii.
Iende leo. Hii.
Twende tu, nataka mtu apone leo.
Mstari wa 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi.
Ikaisha. Ehe.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Ndio.
Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
Ehe. Ehe.
Akamwita, akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Ninywe. Ndio.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Ehe. Kidogo mama, kidogo mama. Cha mkate. Ehe.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Bwana asifiwe sana. Anaokota nini? Kuni ngapi?
Mbili.
Akajipikie mkate yeye na mtoto wake wale wafe.
Wafe.
Kwa nini?
Njaa.
Si wamekula wameshiba, mbona wafe? Ni mkate wa mwisho, ni mkate Kwa hivyo akila hiyo ni chakula yao ya Bwana asifiwe sana.
Wa mwisho. Mwisho.
Yesu amekuja kupatia picha.
Amen.
Yesu amekuja kupatia picha.
Amen.
Wacha ya kusema ule ufe, ule uishi, ule uishi, ule uishi.
Amen. Ndio. Ndio.
Narudia, leo nakula uishi, hakuna kufa.
Ndio. Ndio.
Kama ukikubali na kutii, utakula uishi.
Ndio.
Kama ukikataa, utakufa kwa njaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama, nipe maji ya kunywa. Maji niko nayo nitakupa. Hapana, niletee mkate nikule. Hapo kwa mkate hakuna, bado viunga kidogo na vifuta.
Dogo. Dogo.
Naokota kuni hapa hata si tatu mbili, nikakule mkate moja mimi na mtoto wangu, tungoje kufa.
Kufa.
Mama, nitengezee mimi kwanza,
Amen.
nitengezee mimi kwanza.
Yes.
Huo ndio mtihani ambao mpaka leo wewe mwanasafina unakaa bila kufunguka, maana husikii neno la unabii.
Yes.
Nisikize vizuri, husikizi neno la unabii, hulitii, hujui kwamba nikifanya hii yangu ya mwisho nitaishi, nikimfanyia huyu sitopata tena. Nisikize vizuri, sikiza Injili vizuri, jikane uishi
Amen.
kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Hapa watu naongea hapa, kuna mtu hapa Mungu alimuuliza kitabu anunue mashine pale, na yuko hapa, lakini amekaukiwa, amemgomea Yesu, na hakuna mtu mwingine atakayenunua. Hata huyo Mungu akigeuza kumuonesha mwingine, jua una adha wewe. Halo, nisikize vizuri. Mungu aliposema tangaza kuna mtu anunue ile mashine, alijua unayo pesa ya kuweza kununua ile mashine, lakini hiyo pesa ulipangia vitu vingine. Mungu akataka avunje mipango yako ili utimize ya Mungu, ili Mungu akutimizie yale ambayo huyajui, lakini ukamkatalia Bwana. Mungu bado hajaondoka, lakini siku atakapotangaza hili kwa mwingine, sasa kitabu kitakuja kwako, ndipo utakuja, utarudi kutafuta ushauri, lakini itakuwa imeshaharibika.
Yes.
Yakimwagika Yakimwagika, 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 tunakuambia kabla hayaja ili uweze kuyahifadhi siku ya zoa.
Hayazoleki. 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 Mwagika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nipikie hiyo mkate unataja nikule mimi hapa kwanza. Niviunga kidogo kwa hiyo jagi. Na vifuta kidogo kwa hiyo jagi. Nifanyie mimi kwanza. Huyu mtu ni mgeni. Huyu mama hamjui mwanamume. Naye mama ni mjane. Aliyekuja na bibi. Huyu aliyekuja na bibi na hayo mama naye ana mume.
Hata. Hata. Mpya.
Mume alikufa. Mume alikufa. Mama aliachiwa kitoto kidogo. Anaokota kikune kitoto chake hapa. Mzee ameingia. Hataondoka leo wala kesho.
Yesu hapa.
Hataondoka leo wala kesho.
Wala kesho.
Amekuja kukaa hapo ili atunze hicho kijagi cha unga leo chupa ya mafuta.
No.
Kunguta utupikie. Tena amesimama anangoja. Mama asiyemjua nyuma wala mbele anampikia mkate ameketi. Anangoja akule akunywe. Haya, ukuje ule na wewe. Mama, hizi za kale tukakuja tena. Mama nenda kupata kidogo haya. Anakula. Umepata? Eh, nimepata kidogo haya, kula na mwanao. Tena aanzwe yeye. Tena aanzwe
Yeye.
Mungu akijekuwa akigusa kwamba nifanyie jambo unazopata Mungu asante. Utakaita bunge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huu ndio mtihani wengi wanafeli. Pole Bwana, najua unaniambia mimi, lakini nisamehe sana, sitaweza kukufanyia kwa sababu najua mimi mtoto wangu alikuwa amefukuzwa shule. Huyo Mungu anajua una mtoto amefukuzwa shule, anajua vizuri, lakini nikwambia nifanyie hivi. Mujaribu Mungu, mujaribu Mungu, nijaribuni kwa njia hii muone.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nijaribuni kwa njia hii muone. Mungu anataka watu waliokomaa wanaweza kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Mungu awafanyie mambo ya ajabu. Tunabaki tulivyo wapendwa, kwa sababu tuko waoga na imani zetu hatuziamini.
Ndio.
Hatuamini kwamba tukitoa tulivyo navyo tutafanikiwa zaidi. Tunafikiri tukitoa tulivyo navyo tutakaukiwa. Kijito kilikauka, lakini Mungu akamwambia enda kwa Msarepta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko hapo ufanikiwe, tuko hapo ufanikiwe, tuko hapo ufanikiwe.
Amen. Ndio. Ndio.
Mpendwa, tuko hapa upone, tuko hapa ubarikiwe, tuko hapa uinuliwe.
Amen. Ndio. Yes.
Huwezi kuinuliwa bure bila matendo. Ni ufanye matendo ya kubarikiwa, ni ufanye matendo ya kuinuliwa, ni uende sawasawa na maandiko na neno la Yesu linavyonena.
Yes. Ndio.
Nipikie huo mkate, nipikie mimi kwanza, wewe ndiye mgeni, kisha nikuamrisha. Mgeni wa nini? Nipikie mimi
Kwanza.
Beta sikumanya kama nipikie mimi kwanza.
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 Mbona bodumina mwanangu, nipikie mimi tena.
Kwanza.
Alikuwa anaenda hata ameketi kabisa, kuonyesha basi haendi kwenu.
Ameketi. Haendi, ni wa hapa.
Amekuwa mama anaona anakunywaje, aende atoa kiti, mzee wa watu
Ameuma juu.
anangoja mkate ambao hata hajui kununua.
Wake miaka 100.
Tatui sana.
Congrats.
Tatui.
Sana.
Haya vitagala mzee haliondoki.
Tangu tatu daro.
Yeye na ndevu zake
Dalo nyumbani.
na ndevu zake haondoki. Lakini mpaka mama akaanza kupendezwa na mzee huyu, maana kijagi unga akikuuza anapata, mafuta akiuza nayo anapata.
Eh.
Alikuwa anafikiria atakufa, lakini sasa hata haina haja ambiwe tena, amezungumza na kuleta tayari.
Eh. Eh.
Na mzee yuko hapo.
Anaweza kufa kwa wakati ya story. Vipi wewe utabaki bwana? Na mzee yuko tu. Mpaka wamemzoea bwana.
Eh.
Kama ndio ungeweza kusema
Mamba.
Huyo mzee amekuja hapo nyumbani hata hana bibi.
Mamona.
Na huyo mama naye hata hana mume. Mzee yuko hapo amemaliza mwaka. Swali la kwanza lipita. Wanalala wapi? Si ni nyumbani. Kwa unataka walale wapi? Unajua wanadamu wana kitu sana. Wanataka walale wapi? Kaka nyumba kudani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisikize vizuri. Na kuleta mahali kwa wewe mwenyewe ujiingize kwa baraka zako au ujitoe kwa baraka zako. Ujiingize mwenyewe au ujitoe. Wengi huja tukawaombea hapa, wanataka kwenda kazi nje. Waombea wakaenda. Pastor, nikipata kazi fungu la 10 kanisani hapa Safina, mimi nitakuwa naleta. Hayo ni ya wewe na Mungu. Mimi kazi yangu ni kuombea na wewe uende. Unamwombea na anaenda. Wengine akifika huko mwezi wa kwanza atakupigia simu. Mwezi wa pili kazi ya kupigia wewe imeisha. Hata kupigia tena simu. Anakusahau. Ahadi aliyoweka ya tithe, tithe si ya mimi. Tithe ni ya nani?
Mungu.
Anayeangalia tithe za mtu ni Mungu. Hata hapa kama umeleta fungu la 10, Mungu ndiye ajuaye. Umeleta fungu la 5, Mungu ndiye ajuaye. Mimi sio. Maana sie mimi ninayekubariki. Mimi naomba kubariki, lakini Bwana anaomba afanye kivyake kulingana na vile ulifanya hapa hapa.
Ndio.
Kwa pale naongea zenyewe. Najua kabisa huyu hakutoa fungu la 10, ni fungu la 8, fungu la 7. Mwingine hata fungu la 3 au fungu la 2. Hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini haya ninayokuambia, nisikize vizuri. Kipengele cha kwanza cha huyu mama ambacho ameokoka nacho ni kupata shibe ya wakati wote wa adha. Anakula na mwanawe. Jirani akija hamna. Jirani akija hamna.
Hamna.
Na mtu mwingine akija lakini wakati wa mzee Elija ukifika, na wakati wa mama na mtoto ikifika, lakini jirani akija, Mungu anakubariki wewe na wewe pekee.
Hamna. Ipo. Ipo. Hamna.
Amen.
Anachokupa Mungu anakupa kwa mipangilio. Mungu ni wa budget.
Amen.
Amen.
Twende chuo nimalizie hapo.
Mstari wa 13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hata mvua ikanyesha leo, utavuna leo? Hata mvua ikanyesha leo, utavuna leo? Si mpaka mnyasi aanze kumea. Kama ni mchele si umee.
Ndio.
Si umea ndani ya maji, ukiwa ndani ya maji. Si mpaka maji yawe mingi.
Ndio.
Kama ni mahindi je? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hata mchicha unachukua muda ndipo uanze kukula. Lakini anasema mpaka chakula kitakapokuwepo. Nakwambia uaminifu wa Mungu utakuficha wewe mpaka neema itakapokujia.
Amen. Amen.
Utalindwa salama, utabarikiwa salama, utapona salama, hadi shibe ije, hadi ufanisi uje, hadi ufanikiwe na hitaji lako.
Amen. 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 Ndio.
Narudia nasema utalindwa salama.
Amen.
Maliza chuo, maliza chuo. Nataka hapo mbele tumalizane.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye na mwanawe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya.
Amen. Anza 17 sasa. Muujiza ambao mama anauona wa mwisho.
Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua ugonjwa, ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, ee mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuue mwanangu?
Umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe hata mwanangu akufe? Hilo swali lishike vizuri. Umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe hata mwanangu afe? Maana umekuwa hapa mzee, wewe ulikuja ikuta mimi na mtoto wangu ni mzima hivi, mtoto wangu anakufa ukiwa uko hapa. Kaunga bado kana unga wake na mafuta kidogo inapatikana, lakini mtoto amekufa. Ye ye ye, huo mkate utalika?
Hapana.
Kama mafuta katapatikana kale kama mafuta, twende chuo.
Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana akanena, Ee Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumficha mwanawe? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu. Akamwomba Bwana akanena, Ee Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka.
Ndio. Mupe Yesu makofi mazuri.
Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli.
Amen. Mupe Yesu makofi mazuri. Hakuna, hakuna.
Na Bwana, haleluya. Hakuna linaloshinda Bwana.
Hakuna, hakuna.
Hakuna linaloshinda Bwana, haleluya. Hakuna linaloshinda Bwana.
Hakuna, hakuna.
Hakuna linaloshinda Bwana, haleluya. Hakuna linaloshinda Bwana.
Hakuna, hakuna.
Hakuna linaloshinda